Wagosi wa kaya Coastal Union wameanza kurejea katika moto wao baada ya hii leo kuwavurumisha wanajeshi wa mpakani Biashara ya Mara mabao 3-0 katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Taarifa kamili na Mariam Shedafa.
Dakika 90 za mtanange kati ya wenyeji Coastal Union na Biashara United umemalizika hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, ambapo Coastal Union wameibuka na ushindi wa bao 3-0. Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma, kila mmoja ikiwa na uchu wa kuona lango la mwenzake, na hatimaye Coastal Union kucheza kwa tahadhari kubwa zaidi na kuingiza nyavuni mabao mawili, la kwanza likifungwa na Hamadi Majimengi na la pili likifungwa na Raizin Hafidh. Kipindi cha pili Coastal Union wakaongeza mashambulizi na kuingiza nyavuni bao lingine la tatu kupitia kwa mchezaji wake Raizin Hafidh ambaye pia ndo mfungaji wa bao la pili. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, tukazungumza na wachezaji wa pande zote mbili.
Namshukuru Mungu kwa kuweza kupata pointi 3 na magoli 3. Kikubwa ni kujituma na kutumia nafasi ambazo tunazipata.
Haikuwa bahati, mpira ni mchezo wa makosa. Tumeweza kufanya makosa, wenzetu tumeweza kuwatumia kupelekea ushindi. Vile vile nadhani mwalimu ameona makosa tuliyofanya, nadhani tena kufanyia kazi kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Mashabiki wa Coastal Union nao wakazungumzia ushindi wa timu yao.
Matokeo niliyopata leo kwa utamu wake huu uwanja Mkwakwani kama ukwaju wa Azam unapoula.
Timu imecheza vizuri, muonekano wa kocha alichofundisha baada ya kupoteza ile mechi tukatoa draw na KMC. Leo kocha akasawazisha makosa, akapanga kikosi kizuri, tunashukuru Mungu tumeweza kushinda goli 3-0.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.